بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Shaaban mwaka 1444، katika darsa ya risala at-talaq asbabu wa ilajuhu لفضيلة الشيخ أبي فريحان جمال بن فريحان الحارثي رحمه الله تعالى. Tuendelea kusoma asbab alizozitaja mwandishi wa risala zinazopelekea mara nyingi katika jambo la kuachana baina ya mume na mke, katika jambo la talaka. Na tulifikia katika asbab ratibu azauja. Wakati mwingine, na kama tunavyotaja daima kuwa hizi asbab si lazima kuwa iwe daima ndiyo sababu, bimaana ili jambo laweza kupatikana lakini watu wakaishi vizuri tu, lakini mara nyingi mshahara anaopata mwanamke huenda ikawa ni sababu ya yeye kutoishi na raha katika nyumba yake. Azawjatu idha kana ladaiha murattabun, mke yule akiwa na mshahara, ana mshahara wake mzuri kila mwezi. Wa hadha ma yahduthu fi hadha al-asr, ni jambo latokea sana katika asri hii ambayo sisi twaishi. Mara nyingi sasa hivi utapata kuwa mume afanya kazi na mke pia afanya kazi, sababu amesoma. Kwa latokea hili, ana mshahara wake. Na kama ninavyotaja kuwa si kila wakati kuwa kwa sababu ile mwanamke ana mshahara basi atakuwa amfanyia kibri mume wake na mengineo. La, si wote wako hivyo. Kwa wakati mwingine yule mke ana mshahara wake, idha kana tabiba au mudarrisatan au amila, kwa mfano ni daktari yule mwanamke, ama ni mwalimu au afanya kazi, fa inna hadha almurattab jalaba ala alba'd wa qad yakunu alkathir at-ta'asa. Mshahara huu umewavutia baadhi ya wanawake, au tuweza kusema wengi katika wanawake, ukawavutia maisha ya dhiki sana na mabalaa, washaqawata, wakawa wapata matatizo na kupata tabu, walfiraq, bali kupelekea mpaka kuachwa, walmashakil fi alhayati alzawjiyya, kadhalika kumletea mushkila mwingi katika maisha yake ya ndoa. Azawju yuridu min arratib, mara nyingine utapata yule mume pia ataka katika mshahara wake yule mwanamke. Mwanamke apokea mshahara, yule mume pia ategemea pale apate kitu, pengine mshahara wake ni mdogo. Hiya tahtaju ratib, na yeye mwenyewe pia ahitajia ule mshahara wake na matumizi yake. Kadhalika al-ummu turidu min ar-ratib, mama yake pia ataka katika mshahara ule ule apate kitu. Abuha yuridu min ar-ratib, Babake ataka mshahara, katika ule mshahara pia apate kitu. Na wako leo kuna baadhi ya wazazi, akienda kijana kwa ajili ya kutaka kuoa, katika masharti yanayopewa kuwa ni lazima mtoto wangu afanye kazi. Na sababu ya kusema hivi ni kwa sababu yeye mwenyewe yule baba aona kuwa nimemsomesha mtoto wangu mpaka amefikia kiwango aweza kufanya kazi, kwa hiyo ataka apate matunda ya ile tabu aliyoipata, kuwa mtoto wangu sasa afanye kazi na mimi pia nipate kitu. Kwa hiyo unapokuja kutaka kumuoa yule binti, aona huyu amekuja kuondoa kitega uchumi changu. Kwa hapo hapo ikiwa sharti kuwa sawa utamuoa, lakini kwa sharti lazima afanye kazi. Hata akiwa yule mume ajiweza, yawezekana yule mume ana uwezo wa kumsimamia yule mke akae nyumbani bila ya kufanya kazi, atamsimamia kila anachokihitajia. Lakini bado juu ya hayo atawekewa sharti la kuwa lazima afanye kazi. Basi wakati mwingine yule mume yabidi akubali. Sasa shida iliyoko hapa ni kuwa ukishakubali mume kuwa mke afanye kazi, lazima pia ukubali yale matokeo. Mwanzo utakuwa ukija nyumbani umechoka, pia mke wako amechoka. Kwa usitarajie kuwa kuna mtu kule nyumbani akusubiri wewe uje kisha akutulize zile dhiki zako na machovu yako uliyopata kazini, haswa ikiwa kazi yako ni ya dharubu. Saa nyingine mwanamume afanya kazi nzito, yahitaji nguvu zake za kimwili. Kwa ukifika nyumbani umechoka na mwenzako pia, au wakati mwingine waweza kuingia wewe mbele, hata chakula akijapikwa mwenzako kisha iwaja, akiingia ye mwenyewe anchoka, basi Allah Allah utanunua chips, utanunua chips hoteli, utakula chips wewe paka ukijue hiki nini na baga. Unaona mtu kila siku ashala pizza pizza tu si chakula cha aina gani? Wewe utakula kila siku mpaka atakuwa rafiki yako yule mwenye kuuza pizza. Halo, vipi leo, vipi leo, lete ile jang jang, waleta kesho, lete ile. Utakula pizza mpaka ukome. Kuna wenzako kule wala mchuzi wa samaki, chapati, usiku hiyo piga maharagwe ya nazi, mahamri, na hana kitu mwenzako, yani hiyo hiyo mashil hal kazi yake. Wewe waweza kuwa na uwezo mkubwa, lakini utaishi hivyo, nakwambia utaishi hivyo na mapiza na machipsi. Kwani anchoka kikweli, hawezi kufanya. Ankuja nyumbani mtoto wa kike anchoka, na wewe pia unchoka. Sasa shortcut nini? Fast food. Na siku hizi alhamdulillah namba zipo, na kama hujui ukiingia kwenye Google tu utafuta duka lolote utakalo, utapewa pale namba, utapiga simu na italetwa mpaka chini yako. Alhamdulillah, magasara watu wafanya biashara siku hizi. Zamani ile mpaka utoke uende mpaka kule ufunge foleni, hakuna tena mambo hayo, yaletwa mpaka nyumbani. Kwa haya ndio yatakuwa maisha yako. Mwanzo ukubali. Kwa usimtie dhiki mtoto wako, na ulikubali tangu mwanzo mwenyewe. Sasa waanza kupiga bongo, sasa maisha gani haya? Ndio hayo. Fanye subra. Na ndio maana tunasema kuwa huenda ikawa ni sababu ya mtu kuishi maisha si mazuri ya kindoa. Na wakati mwingine ukampata kuwa yule mke amfanyia kiburi yule mume kwa sababu ana uwezo. Pengine labda amepata kazi ambayo mshahara wake ni mkubwa zaidi kuliko mume. Na hii si kila wakati. Wakati mwingine aweza kuwa yule mke ana uwezo mkubwa sana, lakini wala isilete athari yoyote katika ndoa yao. Akamheshimu mume wake, akakaa naye vizuri, akampa heshima yake. Bali na ule mshahara wake mdogo yule mume akimpa mwisho wa mwezi za matumizi hazikatai, achukua, si kwa kuwa tamaa, ataka aone mume wake kuwa asimamia familia, ili awe na mdomo na yeye wa kuzungumza ndani ya nyumba, aingie katika arrijalu qawwamuna 'ala nisa.
Bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kwa akamheshimu yule mume wake. Hawa wako. Na kuna mwingine akawa kijimshahara chake ni 15,000 10 hivi, akamtoa roho yule mume, kile kidogo anachokipata kile, akajiona yeye ashatosheleka. Bali leo wako katika watoto wa kike ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wana kazi nzuri, hawataki kuolewa. Wapo hao pia. Mwana mtoto wa kike afanya kazi nzuri sana, sitaki stress bwana, pika sijui nini, pigie pasi, mimi mwenyewe mbosi, na akakaa hivyo bila kuolewa. Lakini hawa wakifika miaka 40 45 waanza kujuta sasa. Mwanzo wajifanya mjuaji, ujuaji wako utakwenda kwenye miaka 20 30, polepole utafika kitu chaitwa menopause, uzai tena mama. Sababu kila umri ukienda na zile chance za kupata mtoto za shuka. Sasa ushafika miaka 40 ndio unajiona da, kumbe miaka yenda, miaka yenda, yaenda ile miaka, ye ajiona aishi na babake na mamake, mara baba mfariki, mara mama mfariki, ambakia peke yake, hana mume huyo, hana mtoto. Gomdesh, kazi yako sasa hiyo ambayo ulikuwa waona kuwa wewe ushajitosheleza, sio? Utakwenda kukaa katika nyumba ya wazee mama ukizeeka, hakuna mume wa kukuangalia wala mtoto wa kukuangalia wewe utakapokuwa mtu mzima. Mwisho utaishia wapi? Utaishi katika nyumba ya wazee. Na ndio pale sasa yuwajuta kwa yale maisha yake alivyokuwa kijana, alijiona antosheleka. Wako pia hao sasa hivi. Na hizi fikra mara nyingi zaletwa na hawa watu waitwa feminists. Hawa ni waharibifu wa nyumba hao. Ukisikia mwanamke ajiita ni feminist, hujue amfeli katika maisha. Sasa atafuta njia ya kujitoa. Huyo amfeli. Hawana adabu hao, hawana heshima kabisa. Utafikiri ya kuzaliwa na baba. Maneno yao wanawazungumza machafu sana dhidi ya wanaume. Kweli mwanamke pia atakana atizame yule mume anayemuoa, kama vile mwanamume atizame yule mke anayeoa. Na wanawake wote hawako sawa na wanaume wote hawako sawa. Wako katika wanawake wema na wako katika wao pia mafidhuli, na waume pia kadhalika. Lakini kusema kuwa mwanamume aseme ninatosheka mimi, sihitaji mwanamke, huyu si mzima. Mmoja katika mawili, ima afanye uchafu au atakana apeleke hospitali akaangaliwe. Mmoja katika mawili. Na mimi nashangaa ukamwona kijana kwambia vipi utakuoa? Ah, mimi sina haja kuoa. Miaka 30 ushafika utakuoa bado ba. 35 mpeleke hospitali huyo, ende akaangaliwe. Wallahi tena kama yeye si mtu ana tabia chafu basi mgonjwa. Ikiwa basi ni mgonjwa basi hakuna dawa imepatikana, yaeleweka binadamu. Lakini kusema kuwa mke hamuhitaji mume au mume hahitaji mke, la. Allah hakuwaumba hivyo watu. Amemuumba mume ahitaji mke na amemuumba mke ahitaji mume, ili kizazi kiendelee. Kwa ukawa huo mshahara huo, fa asbaha arratibu jahiman alaiha, mshahara ule ukawa ndio moto kwa yule mtoto wa kike maskini, ikawa ni sababu ya kumletea moto ndani ya nyumba yake. Wa ala usratiha, bali na kwa familia yake. Sheikh hapa akasema aqsudu ala alaqatiha az-zawjiyya, na kusudia yawa ni moto katika maisha yake ya kindoa, mafungamano yake ya kindoa. Kullan yanzuru ila dunya, kila mmoja atizama nini? Dunia, hafikiri akhira. Kila mmoja akiangalia ataka dunia tu. Kwa sababu hii fasadat alhayatu az-zawjiyya bisababi hadha almal, maisha ya kindoa yameharibika ya watu wengi Kwa sababu ya pesa, mali. Na wengi katika watu wadhania kuwa mtu kuwa na mali nyingi ndio sababu ya yeye kuishi kwa raha hapa duniani. La wallahi, baraka katika ile mali Allah aliyokupa, iwe ni nyingi iwe ni kidogo, ikiwa ina baraka basi wewe utaishi vizuri. Ama ikiwa haina baraka na wewe yaweza kuwa ni sababu ya kuwa adhabu kwako wewe. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Ushawahi kusikia aya kuwa kuna baadhi ya watu mali zao na watoto wao Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuwaadhibu nazo, akampa watoto akampa mali, lakini kumbe ndiyo adhabu yake iko pale ndani. Wangapi wangapi? Wewe ukiwaangalia kwa nje, fulani bwana ana uwezo mkubwa sana, ikawa ni sababu ya yeye kuadhibiwa. Kwa hivyo unapoomba Allah akufungulie katika dunia, basi ajalie ndani yake nini? Baraka. Na wewe waweza kuwa na kichache, lakini Allah akatia baraka katika kile kichache, ikawa ishi maisha mazuri tu, alhamdulillah. Kwa hiyo fasadat alhayatu alzawjiyya bisababi hadha almal, wa hadha yahduthu fi mujtama'atina. Sema hili latokea sana katika mujtamaa wetu tunaoishi. Hili jambo liko na watu waliona. Hii yaweza kuwa sababu, wakati mwingine yaweza kuwa sababu. Sababu nyingine, ifsha'ul asrari, miongoni mwa sababu zinazopelekea kuvunja ndoa ni kutoficha siri baina ya mke na mume, zikawa zile siri zatoka nje. Mtu yuko yeye na mke wake wazungumza baina yao, wafanya mambo baina yao, kuna mipango labda wamepanga baina yao, kisha mara wasikia yale waliozungumza wakiwa wao peke yao yazungumzwa nje. Kwa kuna mmoja katika hawa wawili ameyatoa yale waliokuwa nayo baina yao nje. Yaweza kuwa mume, yaweza kuwa mke. Na hapa tukizungumza asbabu talaq, hakusudii shekhe kuwa sababu zote zatokamana nani na mke, ama sababu zote zatokamana na mume. Yaweza kuwa huku, yaweza kuwa huku, zote tunazungumzia. Qad takunu almar'atu tharthara, wakati mwingine aweza kuwa yule mwanamke ni tharthara. Tharthara ni mwanamke apenda kusema, sio mhitaji kichiriku, hunena tu yeye, akikaa atakazungumza tu, kama mmeza kaseti. Akikaa chini yeye atakazungumza chochote tu, azungumze tu. Sasa akikosa ya kuzungumza, mwisho aeleza mambo yake ya nyumbani. La yabqa ala famiha wa lisaniha kalimatun mimma hadatha bainaha wa baina zawjiha, sawa kana alkalamu muhimman au ghayr muhimmin, hiya tanquluhu ila sahibatiha wa sadiqatiha. Asema mwanamke huyu hakubaki katika mdomo wake na ulimi wake neno katika yale yaliyojiri baina yake na mume wake, iwe lile neno muhimu si muhimu, yeye atoa tu. Alhamdulillah. Tahdikum rasul. Almuhimu asema tu iwe sawa yale yaliyozungumza baina yake na mume wake ni muhimu ama si muhimu, ayatoa nje. Bimaana aishi yule mume hana amani ndani ya nyumba yake. Sehemu ambayo aweza kuweka siri yavuja. Watu wa mtaani kule waita mfano wake ni kama kibinda mkoi. Unajua kibinda mkoi? Kibinda ushaona kikoi, yule mtoto akiendesha akikojoa ni yatoka chini, wapo haizui kitu. Ama wengine Waswahili hapa wanasema kibinda mkeka.
Hawa kibinda mkeka hao. Ushaona ule mkeka ule? Waweza kuwa kibinda ule. Akitoa kinyesi yapita, akitoa haja ndogo yapita. Kwa kuna baadhi ya watu hata humu humu tuishi na wao mvibinda mkeka, mtu huyo usikae na yeye. Hakuna kheri na mtu kama huyo. Yani wewe waweza kuketi naye hapa wazungumza naye jambo baina yako na wewe, lakini siku ya pili waje kulisikia lazungumzwa kwa kule, lazungumzwa kwa kule, lazungumzwa kwa kule. Hawa vibinda mkeka hao, mimi nawaita hivyo. Usimfanye rafiki kibinda mkeka. Ukimuona tu mtu ana tabia hiyo, kaa mbali naye kabisa. La khaira fihi. Na mwanamke akiwa na tabia hii, wallahi yule mume hawezi kuketi na amani katika nyumba yake. Hata akitaka, msicheke, lakini kikweli, akitaka kutoa upepo pia ataona uzito kutoa pale, manake jana mume wangu anjamba, ankula maharagwe na chapati tatu, alikuwa kuketiki. Basi pia hayo hana amani, nakwambia wallahi alazim, hana amani. Hata akifanya jambo si muhimu muhimu, yeye afikisha, bora tu atoe. Na hili si lazima hiyo marafiki zake, wakati mwingine labda mamake ni dada yake, akikaa na mamake, basi mume wangu amfanye hivi, basi amfanye hivi, basi amfanye vile. Na sasa yule anayemueleza itategemea ni mtu aina gani. Yawezekana ni kichwa mchunga kabeji, haelewi. Sasa akimwambia mimi mume wangu jana niambia, wewe wajua maana yake nini hiyo? Maana yake ankudharau, amaanisha hivi na hivi. Kumbe mimi nilikuwa naona basi ananiambia hivyo yanipenda. Hujui wewe, sisi ndio watu wazima twajua. Kumbe amtia fitina katika harusi yake, katika ndoa yake. Haya mambo yafanyika na wengi wamevunja majumba yao kwa njia hii, wengi sana. Chunga, eti rafiki yangu yule nenda kumsahiba yangu, kumbe ni mtu hasidi katika ndoa yako, hataki idumu. Wewe umwambia maneno hivi, ya kugeuzia hivi, wewe kufahamu amaanisha na wako hao. Kuna watu ukimwambia, hata ukimsalimia pia, kwa nini anisalimia yule ana kitu yule, kila siku anisalimii, leo anisalimia tena yuacheka vile, labda pengine labda anaona kitu, anajishikashika uso wake labda. Yani kuna watu kila anachoambiwa kiwe kizuri atakifasiri vibaya. Kwa ukipata mwanamke tharthara, yeye ataka kusema tu kila kitu cha muhimu kisichokuwa muhimu, yeye akitoa nje, hii hatari wallahi. Dhahabna, kharajna, waqafna, watakallamna, akalna, sharibna, hakadha. Sema tumetoka leo, tukwenda hivi, tunsimama mahali fulani, tukazungumza, tukala, tukanywa, tukafanya hivi. We asema tu ye papa papa, akikae tharthara. La yabqa ala famiha shay'un, hakuna kitu chafichika katika mdomo wake. Unajua, yani hata akiambiwa sasa hii ni siri, usimwambie mtu yoyote, sawa sawa. Haya, akitoka pale na yamuumiza, imbakia katika moyo wake, kwa nini hajaieleza? Basi atamuita mwingine, bwana siri, naambiwa nisiseme. Sasa unaambiwa usiseme, mbona wasema? Siri, amwambia mwenzake. Yule mwenzake amwambia mwingine kule, bana hii siri bwana. Hakuna tena siri baada ya watu wawili, hakuna tena siri. Usiwe kama sisi tulivyokuwa shule kule. Kuna kisa kimoja cha kuchekesha, wanamfananisha mfano wake kama kuna watu naoita mfalme ana pembe. Sijui kama wale watu wazima wanaelewa. Kulikuwa kusomeshwa kitabu cha Kiswahili hivi, kina kisa cha mfalme na raia wake. Kina kisa tulikuwa tukisomeshwa primary. Yule mfalme alikuwa na pembe, lakini wavaa kilemba, sijui ajizuia watu wasijue. Siku moja akaenda mwituni kule iwawinda, yuko peke yake yule mfalme. Kumbe kuna bwana mmoja raia pale yuko pale mwituni, akata kuni ama nini, yule mfalme ajui, akavua Kile kilemba chake au kofia yake ya mfalme. Ni jamaa akifanya hivi amuona mfalme wake ana pembe. Yule mfalme akamwambia, ukimwambia mtu nitakukata kichwa. Sawa sawa. Yule bwana akakaa na ile siri akaona ya muumizi, manake tharthar. Ile siri akasema acha nende zangu mwituni, hata kama kuna watu mseme. Akaenda mwituni huko, kija akapiga kelele, mfalme ana pembe. Kumbe kwa watu wengi kule jificha ficha. Sasa usiwe huyo, mara watu wazungumza kwenye mamlaka yake, bwana mfalme ana pembe, tunsikia bwana mfalme ana pembe. Usiwe tabia hiyo. Kwa hiyo hawa vibinda mkeka wa mfalme ana pembe hawa achana nao. Na ukimwona mtu yuko hivyo, kama mke wako yuko hivyo muonye, na kama ni mume ndio yuko hivyo pia wacha tabia hiyo, si tabia ya mwanamume, si tabia nzuri. Asema la yabqa ala famiha shay'un qad takunu li sahibatiha au li ummiha, kama nilivyotaja, yaweza kuwa marafiki zake au mama yake mzazi. Bali wengine utafuta swa yule mama mzazi. Kuna mama wengine vichwa maji au sio vichwa uji, hawezi kufikiria. Akimuona tu binti yake ndio mvipi huko, hakuna mapya. Mama huyo amuuliza binti yake, jana ninaambiwa hivi na hivi na hivi, waelewa maana yake ya maneno? Sikuelewa. Sasa kaa hapa nikueleze. Yule atafsiriwa tafsiri hiyo ya ajabu ya kuvunja ndoa tu. Waqad yubtala ar-rajulu bimithli hadha, na huwa wakati mwingine mume akawa na mtihani huu. Na hapa ndio kwenye balaa kabisa. Mwanamume ukiwa na tabia hii, tabia mwanamume ukiwa na tabia hii, tabia mbaya sana. Yani mambo yako unawafanya wewe na mke wako, kisha wewe watoka kwenda kueleza nje. Tabia mbovu sana. Qad yakunu huwa tharthar, si mke tu, waweza kuwa yule mume ndio tharthar. Kitoka yeye mke wangu, mke wangu, akikaa maskani basi mke wangu. Kwani wewe peke yako ndio uliooa wewe? Kuna watu wanawake watatu wanne hawasemi lolote. Yuko pale tu, ukimwona mzere tu angalia tu. Basi mke wangu kuangalia, naye mjinga kweli kweli, kila wakati atusumbua vitu vyetu bwana. Aeleza mambo yake ya nyumbani bwana, kutuelezea sisi bwana, tunatakia nini sisi? Mimi mke wangu bwana, nikifika nyumbani mimi mke wangu bwana, nikifika navuliwa viatu, mimi mke wangu bwana hivi na mimi mke wangu bwana anipikie hivi na hivi, mimi mke wangu bwana jana niambia hivi na hivi. Endelea tu, mimi mke wangu, mimi mke wangu. Mje mkosane kisha naamua nimtaliki talaka moja. Kumbe jamaa otea tu hesabu 2 3, shatoka eda huyo. Aruka enda kumwa, nasikia na subra, apika vizuri, afanye nini, waje kushtukia jamaa yako maskani anamtukua mkeo. Kisha baada ya hapo ndo waje kujuta, najuta, najuta na ulimsifia. Basi watu watafuta wenye subra. Munkaa maskani mwala marungi, we mwenzako akwambia hii mambo kula marungi jamaa sitovunja familia. Mke wangu ana subra, huenda sanane sanane, lakini asubiri. Kumbe mwenzako ajuta, atakuacha mambo hayo. Mwisho wa kwisha mtakuja kuachana tu. Hiyo subra kwani itaenda mpaka lini? Na pale unapomwacha ndio rafiki yako yaje iwavamia, kisha waje kujuta. Munkaa bwana, watu wengine wanaume wazima bwana, mketi maskani mwazungumza wanawake bwana, mke wangu, mke wangu, tharthar wako hao wanaume. Nasija akasema tuwaingilia wanawake tu, wako wanaume namna hiyo, akili maji maji. ومثل هذه الأحوال الزوج لا تعجبه مثل هذه الزوجة، الزوج لا تعجبه مثل هذه الزوجة. Mume hapendezewi na mke kama huyo, na kadhalika mke hapendezewi na mume namna hii. Azawjatu la tubqi sirran fi baitiha, yani upate mke ambaye habakishi siri ndani ya nyumba, kila unachokifanya chatoka tu kule nje.
Sasa faida yake nini maisha ya ndoa? Kumbuka kitu kimoja, mke na mume, yale yanayotokea baina yenu yasitoke nje ya kuta za chumba chenu, pale pale yaishie pale pale basi. فإذا صبر عليها شهرا سنة قد لا يصبر بقية العمر. Ikiwa yule mume atasubiri mwezi, mwaka, hawezi kusubiri umri wake wote anketi siri zake zatoka nje tu. Kila kitoka nje aona azungumzwa tu, na kweli yanayozungumzwa ni yale yale yaliyoko ndani ya nyumba, kweli si kuwasingiziwa. Maana yake nini? Maana yake kuna mtu kazi yake kutoa siri zake, nani mwingine? Yule mwenzake. Makosa. Sayataru ila talaqi liyattaqi sharraha, itampelekea hana budi isipokuwa amwache yule mke ili ajikinge na shari yake. Na ikiwa ni mke atakwambia bwana tosha, siwezi tena mimi, hakuna siri ndani ya nyumba. Kwa hivyo ewe mume, chunga bwana kutoa siri zako ndani ya nyumba za wewe na mke wako nje. Na wewe mke pia chunga, si kila kitu kitokea, hata kama mmekosana, mambo ambayo yanatokea kawaida. Si kila ukikosana wewe na mume wako kimbia, mama kadha kadha, swahiba hivi na hivi na hivi, utavunja nyumba yako. Fanya subra. Kuna mambo mengine yatokea kila siku, binadamu hawezi kukaa pamoja hivi isipokuwa atakosana, atatokea mambo kama haya. Fanya subra. Si kutoa toa siri kwa watu ni sababu katika sababu za kuvunja ndoa, kutoficha siri, iwe ni upande wa mume, iwe ni upande wa nani, wa mke. Wallahu almusta'an. Hizo sababu mbili leo tumezitaja, inshallah tutaendelea kuzitaja nyingine katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.